Mnapokwenda kufungisha ndoa, unakuta msichana ana mimba. Sasa kama mtoto tumboni anasikia, mnafunga ndoa ya watu wawili au mbona msemi nyie? Akiwa ni mtoto wa kike ni rafiki wa baba. Baba akitembea naye mtamlaumu baada ya kuzaliwa. Akaja mtoto wa kiume, hapa mnakuja kuwapa agano takatifu, na yeye anakusikia tumboni, akatembea na mama yake, mtamlaumu? Ni laana inapoanza hapo. Sasa jitunze, wavulana na wasichana, uingie katika ndoa takatifu, katika utakatifu. Na popote panapoandikwa takatifu, shetani yuko pale. Lakini mama, umepewa uweza, the almighty power wa kumponda kichwa shetani. Kwa hiyo usimame, usimame mama, unakwenda kujenga utakatifu katika nyumba usiyoijua, lakini wewe ni wakala wa Mungu. Simama. Unanisikia Faustina? Pasitokee chochote kile usema mimi naondoka. Mama yako hakuondoka kwa baba yako. Hata kama waliachana, achana nao. Wewe unaye Yesu, simama. Wewe ni mama sasa. Chochote ulichokosea na mtoto wako akiwa tumboni, omba msamaha, shika tumbo lako, sema na kusikia. Hivi ninapozungumza ananisikia kama yupo, lakini naweka kwenye damu yako. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Mungu akusaidie William, tutoe watoto watakatifu wanaompenda Mungu. Mengi yatabadilika. Hapa napozungumza unaweza mimi sijui haya. Hapa napozungumza nasikia hapa kuna watu wa television. Mnisikie nye watu ambao mko hapa mnasikiliza tabia hizo za ujana wa leo, roho za uzinzi na uasherati na kutokuwapenda wazazi. Yawezekana sio wewe umeumizwa toka tumboni mwa mama yako. Dunia imebadilika, imekuwa kitu cha ajabu sana, na mnataka na kanisa lielekee kwenu huko. Hapana, kwa jina la Yesu tunakataa hizo roho zisiingie kanisani.
KASI MEDIA, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI MEDIA. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!